Nam, asante sana Florence Mavindi kutoka studio zetu za Mikocheni hapo jijini Dar es Salaam, mkiwa ni kwenye mwendelezo wa vipindi maalum kabisa vya kuangazia hatua ile ya upigaji kura ambayo ilisitishwa hapo jana majira ya saa 10 kamili kama ilivyo kanuni za uchaguzi, lakini likafuata zoezi la kuhesabu kura, na sasa tukiwa hapa kwenye makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, na ni kwenye jimbo la Hai vile vile, na nyuma yangu unamwona hapa msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo la Hai Elisha, anakwenda kwa jina la Yohana Elisha Santo, ambaye yupo tayari kabisa kutupa kinachojiri hivi sasa. Pengine nisiende mbali zaidi, lakini tumpe nafasi atuambie ni nini kinachoenda kutokea kwa hivi sasa. Nikukaribishe tu mtazamaji wa TBC1 kwenye matangazo haya mubashara kabisa ya kile ambacho kinajiri hivi sasa. Karibu sana na mkurugenzi, na sasa ni kazi kwako.
Asante ndugu wanahabari, habarini za usiku au alfajiri. Labda ningeanza kwa kusema kwamba hapa ninataka nitoe matokeo ya uchaguzi ambao tumeufanya tarehe 28, na kwa mujibu wa sheria mimi ndiye msimamizi wa jimbo la Hai na ndiye ambaye nitatangaza matokeo ya ubunge, lakini pia sio vibaya kuwapa habari ya matokeo ya urais kwa sababu tayari ninayo hapa. Labda kwa kifupi niseme tu pia kwamba uchaguzi wetu umeenda katika hali ya utulivu na katika hali ya amani, na kwa haraka haraka niseme tu kwamba nitaanza na matokeo ya urais ambapo mimi sina mamlaka ya kuyatangaza, lakini kuwafahamisha ni jambo ambalo ni la muhimu. Naomba nianze moja kwa moja, nitasoma kwa mtiririko wa kawaida na ninaanza na Dr. Magufuli JP Joseph wa CCM. Amepata kura 108,891 ambayo nitataja asilimia zake baadaye. Ndugu Mahona L Lucas wa NRA amepata kura 0. Shibuda J Paulo Ada Tadea 0, kwa hili ni kwa jimbo la Hai. Mtamwega B Mgaya wa Sawa anampata 0. Cecilia A Mbanga Demokrasia Makini 2. Maganja Y Kulwa NCCR Mageuzi amepata 218. Lipumba I Haruna Kafu amepata 149. Philip J Fumbo DP amepata 1. Membe B Camillus ACT Wazalendo amepata 311 kutoka Hai. Queen C Sendiga ADC amepata 84. Twalibu I Kadege UPDP amepata 0. Rungwe H Spunda Chauma 9. Mazrui Muhamedi UMD 0. Saif M Saif AAFP amepata 0. Lisu TA Muwira wa Chadema amepata kura 8,180, 8,130. Na kwa jimbo la Hai wapiga kura wote walikuwa 133,752. Na hii ni taarifa tu, kwa sababu mimi siruhusiwi kusema chochote kuhusiana na haya matokeo. Haya ndio matokeo kwa maana ya jimbo la Hai, na unaweza ukaangalia kwa asilimia. Ipokeeni hiyo taarifa kwa maana ya nafasi ya urais. Sasa nije kwenye nafasi yangu ambayo nina mamlaka nayo kisheria. Ndugu wanahabari, katika jimbo la Hai tulikuwa na wagombea wa ubunge Watatu. Sasa naomba nisome matokeo kama ifuatayo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, matokeo ya uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Hai chini ya kanuni ya 66 kanuni ndogo ya kwanza A, kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge 2020, jimbo la Hai, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Namba 1, Mbaruku S. Muhina wa ACT Wazalendo amepata kura 315. Saashisha E. Mafue wa CCM amepata kura 89,786. Mbowe F. Aikaeli Chadema amepata kura 27,684. Naomba tuweke utulivu ili tumalizie. Jumla ya kura zote ambazo zimepigwa hapo ni 117,785. Naomba nifafanue kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura walioandikishwa ni 133,752. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 117,829. Idadi ya kura halali ni 117,785. Idadi ya kura zilizokataliwa ni 44. Hivyo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa takwimu za kura hii, ninaomba nimtangaze rasmi kama ifuatavyo na kumpa hati ya ushindi wa ubunge katika jimbo la Hai. Nitamtaja hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge chini ya kanuni ya 66 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge 2020, Saashisha Elinikyo Mafue wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mujibu wa kifungu cha 81 A na B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 umechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Hai, wilaya halmashauri ya Hai katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Yohana Elias Nto, msimamizi wa uchaguzi.
Na mtazamaji wa matangazo mubashara ya TBC haya kutokea hapa halmashauri ya Hai wilayani Hai, huyo ni Saashisha Elinikyo Mafue ambaye ni mbunge mteule wa jimbo la Hai akiwa ameibuka na ushindi wa zaidi ya kura 80,000.
Baada naomba tuweke utulivu.
Tumsikilize msimamizi wa uchaguzi.
Baada ya kusema maneno haya au baada ya kukamilisha zoezi hili la kisheria, niwatakie alfajiri njema wanahabari wote. Mungu awabariki. Tuondoke hapa katika viwanja hivi katika hali ya utulivu. Asanteni sana.
Naam, lilikuwa ni zoezi la tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro katika halmashauri ya Hai hapa. Na sasa naenda wanahabari wanataka kuzungumza na msimamizi wa uchaguzi lakini vile vile na mbunge mteule wa jimbo hili la Hai, Saashisha Elinikyo Mafue ambaye kama ilivyotangazwa ameibuka na ushindi kwenye uchaguzi uliofanyika hapo jana tarehe 28 akiwa amepata zaidi ya kura 80,000 kwenye kinyang'anyiro hicho, na sasa yupo tayari kuzungumza na hadhara ambayo ilikuwa inamsubiri hapa kwa muda wote. Karibu sana uzungumze na hadhara inayokusikiliza hapa sasa hivi.
Asante sana. CCM oye! CCM oye! Hai oye! Ndugu zangu, CCM oye! Hai oye! Ndugu zangu wananchi wenzangu wa Hai, kwanza kabisa ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuendesha kampeni zetu kwa amani na utulivu. Siku zote tumefanya kampeni bila shida yoyote na kuhitimisha salama. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye leo amenitanguliza mbele yenu wanahai niweze kuwa mbunge wa jimbo la Hai. Lakini zaidi niwashukuru sana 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 wananchi wote wa jimbo la Hai ambao mmetumia nafasi yenu ya kikatiba kwa uhuru, kwa haki, kwa utulivu ya kwenda kupiga kura leo na kunichagua mimi kwa kura nyingi za kutosha. Lakini zaidi niwashukuru sana sana kwa kura nyingi ambazo mmempa Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba niwashukuru sana kwa ajili ya kuchagua madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, heshima hii mlionipa ni kubwa sana. Heshima ambayo inaweka deni mioyoni mwangu. Heshima ambayo tafsiri yake, ili kurejesha heshima hiyo kwa wanahai, mimi leo ninawaahidi kwamba nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zangu zote, kwa ufanisi mkubwa, lakini kwa ubunifu mkubwa, ili tukaweze kuirejesha heshima ya jimbo letu la Hai, heshima ambayo tulikuwa na uchumi mzuri na maendeleo makubwa. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wagombea wenzangu ambao tulikuwa nao kwenye mchakato huu, na hasa nimshukuru sana kaka yangu Freeman Aikaeli Mbowe ambaye kwangu ni kaka yangu kweli kweli. Tumeenda naye kwenye mchakato huu katika uhuru na haki, na leo tumehitimisha. Wananchi wa Hai wameamua awamu hii ni Saashisha Mafuwe. Niombe pia nitumie nafasi hii kumwomba, yeye amekuwa mzoefu kwenye jimbo hili, tutaendelea kushirikiana naye lakini kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sambamba na mwenzetu ambaye ametokea chama cha ACT. Sote ni wanahai. Ninashukuru sana kwamba tumeendesha kampeni zetu kwa amani na utulivu. Zaidi sana nachoweza kusema, ninawashukuru sana wananchi wengi ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye mikutano yetu ya kampeni, wametuelewa na wametupa kura. Lakini haitoshi, usiku huu, sio usiku tena, asubuhi hii mmeendelea kujitokeza kwa mamia kwa maelfu kwenye viwanja hivi kuendelea kusimamia haki yenu ya msingi, kuhakikisha mmesikiliza matokeo ya uchaguzi, uchaguzi ambao umetokana na hatua za kimsingi ambazo wananchi wote wa Hai wamezisimamia. Tumekuwa na uchaguzi mzuri wa huru na haki. Niwashukuru sana na niwatakie asubuhi njema. Hai oye!
Ni Saashisha Mafuwe ambaye ni mbunge mteule wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro hapa, na shangwe inaibuka kwa wafuasi wake ambao walikuwa wanafuatilia kwa hamu kabisa hapa wakijua nini kinaendelea kwenye eneo hili baada ya kuwa mchakato mzima sasa wa kuhusika na wao kupiga kura, na mpaka hivi sasa walikuwa wakisubiri mpaka akitangazwa, na wao wanasema wako pamoja naye. Kubwa zaidi kutoka kwake ni ahadi ya kwamba anaenda kuifanya Hai iheshimike tena. Mimi ni Asheri Thomas kwa niaba ya mpiga picha na wangu hapa Hamisi Mwege, tukutane wakati mwingine tena. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Narudisha kwako na Florence Mavindi na Esero Mafuru hapo Dar es Salaam.
Naam, asante sana, asante sana Asheri Thomas kutoka hapo Hai mkoani Kilimanjaro, Florence Mavindi na mtazamaji ambaye anatupata sasa hivi, mwambia ni mpaka kuche.
Mpaka kuche.
Hai imeshajibu tofauti na miaka 25 iliyopita.
Naam.
Naam, ni Saashisha Mafuwe akitangazwa kwa ushindi wa kura 89,786 dhidi ya aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe ambaye amejinyakulia kura 27,684.
Na hizo ni kati ya zile kura 117,785, na ikumbukwe waliokuwa wamejiandikisha wote ni 133,752. Kwa hiyo kuna kura ambazo zimeharibika 44, lakini nyingine zimeenda kwa Mbaruku Mlima wa chama cha ACT Wazalendo.
Kutoka ACT Wazalendo.
Tumeona Freeman Mbowe amekuwa mbunge wa Hai mkoani Kilimanjaro tangu mwaka 2000. Kwa hiyo imekuwa ni miaka 20 ya mchakato huo wa uongozi katika jimbo la Hai, na ukiangalia hapa kwa maji wanasema watu wenyewe Waingereza ni zaidi ya kura 50,000 ambazo Saashisha ameongoza dhidi ya Mbowe, na alichokifanya katika mazungumzo yake kwa wananchi wa Hai ni kuwataka mashirikiano ya pamoja.
Na tunaona kwamba pia ameweza kumwomba Freeman Mbowe kuweza kumpa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kujenga maendeleo ya taifa hili la Tanzania. Tunaambiwa kwamba maendeleo hayana chama, ndivyo tunaona pia jinsi ambavyo anaomba ushirikiano kwake kwa kuangazia kwamba wote tunapiga kura, kila mtu akihitaji ushindani kwamba yeye ashinde, lakini baadaye tunapata mtu mmoja, inakuja kuwa Tanzania moja. Tunaendelea kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuwa sawa.
Naam,
Ndivyo alivyoendelea kuhamasisha kuomba ushirikiano zaidi, lakini pia na kuahidi wananchi kwamba sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwatumikia nyie ambao mmeweza kunipa ridhaa ya kuwa mbunge wenu wa Hai.
hapana shaka saa 8:56 ya siku ya leo tarehe 29 ambapo ametangazwa kuwa mshindi wa jimbo la Hai. Hatoisahau Bwana Saashisha Mafuwe ni kijana mdogo ambaye ameingia kwenye ulingo wa siasa na hatimaye amefanikiwa kulitwaa jimbo hilo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo mpaka sasa usiku tunaweza kusema kwamba kwa upande wa Hai tunaona nafasi ya ubunge tayari ishapata mtu, na shamra shamra ni kama ambavyo mtazamaji umeweza kujionea pale ambapo Asheri Thomas ameweza kutupitisha katika eneo hilo, jinsi kuona matokeo yalivyotangazwa na jinsi watu walivyoyapokea. Lakini kwa sasa basi tuweze kuelekea huko Kigoma. Na tukiwa tunasubiria kuelekea huko Kigoma, tunaweza kuwaambia pia watazamaji pia kama umechelewa kidogo hivi au ndio unashtuka sasa hivi, tunaweza kuambia pia katika kata ya Kunduchi hapa jijini Dar es Salaam tunaona kwa nafasi ya udiwani tayari imepata mtu na ni Urio Josephat huyu ambaye ni kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ameweza kujipatia kura 13,652 na kuwapita wenzake ambao ni vyama vitano vya siasa viliweza kusimamisha wagombea katika kata hiyo ya Kunduchi.
Naam.
Kwa hayo ndio hivyo mbunge.
Naam, ni Florence, ni fahari kwamba Watanzania wa ndani ya nchi na wa nje ya nchi hawajalala. Nimepata ujumbe hapo kutoka Washington DC Marekani, ni kutoka kwa Mubelu wa Bandio.
Tupe anasemaje?
Anasema anatazama vizuri, anasema tunaonekana vizuri sana katika runinga ile yenye nchi 70. Amepiga picha na kutuma kabisa. Mubelu wa Bandio ni mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya kimataifa mzuri sana, na amepiga picha akatuma, na kutumia salamu pia na kusalimia sana, na yuko pamoja nasi. Hapana shaka wao sasa hivi sio muda kama kwetu, muda mbaya, lakini kwa sasa hivi nauliza hayo wamepindua meza, ndio hivyo hayo ndio hivyo hayo wamepindua meza kwa upande wao.
Wamepindua meza.
Kwa hiyo tutaendelea kukupa matokeo ya majimbo mbalimbali ambayo yanatufikia hapa, na tumekuahidi kwamba hutopungukiwa kila ambacho kinafika mezani kwa muda ule ule. Mtazamaji wa TBC1, haya ndio maskani yako ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2020. Yatakuja mambo mengine makubwa sana, haki hutojutia kukaa na TBC1.
Badala ya kuangazia katika mitandao ya kijamii taarifa ambazo hazina ukweli wowote, hazijathibitishwa na mtu yoyote, salia nasi TBC1 tunaweza kukupitisha katika ripoti ambazo zina uhakika zaidi ili uweze kupata taarifa ambazo zimeweza kuthibitishwa na ni sahihi kabisa.
Na ndio maana halisi ya ukweli na uhakika, tukiwa tumesimika mitambo yetu ya utoaji taarifa, mitambo hiyo ikiongozwa pia na wanahabari nguli kabisa, wanahabari maili kila kona ya Tanzania, na unaweza kutembelea katika ukurasa wetu wa Instagram kule. Tayari naona watu wa online hawataki mchezo, wamesha mweka kule Saashisha Mafuwe, na hapana shaka kutakuwa na ujumbe utakuja kupitia hapo baadaye kupata kufahamu kinaga ubaga, nawe mtazamaji wasemaje kufuatia yale ambayo yanatokea katika mchakato wa uchaguzi.
Na mtazamaji wa TBC1, na sasa basi tuelekee huko Kibondo ambapo mwandishi wetu Abdulatif Said yuko tayari hapo kuweza kutujuza kwa sasa katika eneo hilo la Kibondo hali ikoje. Abdulatif Said, tupe picha halisi kwa wakati huu kwa sasa.
Na kupata vizuri sana. Kwa hakika ni kweli kabisa kwamba TV yetu ni kituo cha uchaguzi ambapo mtu ataweza kupata habari za uhakika kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu wa 2020. Na kuthibitisha hili, tumelazimika kusafiri umbali wa kilomita zaidi ya 240 kutoka makao makuu ya mkoa wa Kigoma kuja hapa katika wilaya ya Kibondo ambayo inapatikana jimbo la Muhambwe ili kujua nini kinaendelea katika eneo hili. Na hapa ndipo makao makuu ya ofisi za uchaguzi katika jimbo la Muhambwe ambapo shughuli za majumuisho zinafanyika. Ukiangalia upande